Soko letu kiujumla ni zuri, lakini tuna changamoto za vitendea kazi ikiwemo mashine ya kushonea iko moja, mahitaji ni makubwa. La pili, mizani pia ziko chache, iko mizani mitatu mahali ambapo tunategemea tungepata mizani angalau mitano ili kukidhi mahitaji ya wakulima na kuokoa muda ili turudi shambani tena. La tatu, mifuko inakuja lakini pia haitoshi, inakuja kidogo kidogo, inakuja bando 10, bando 8, bando 7. Vinginevyo wangeongeza angalau ujaji wa mifuko, pengine nayo ingetuokolea muda wa kuweza kufanya kazi.
Mkuu, tunamshukuru meneja wetu wa kitengo hiki kwa safari hii, ametufanyia jambo la maana, isipokuwa changamoto kubwa, vifaa kama alivyoongea mwenzangu, vitendea kazi havitoshi. Kwa sababu mimi nimefika toka tarehe 27 mwezi wa 7 mpaka leo hii sijaweza kuondoka hapa kwenye 27 mwezi wa 7
Tarehe ngapi ulifika? Una gunia ngapi?
na gunia 35
35 mpaka leo hujauza.
mpaka leo sijauza.
Hiyo changamoto sasa.
Sasa vifaa kulingana havitoshi, siwezi nikamlaumu meneja wetu, amezidiwa kutokana na vitendea kazi.
Kwa kama mizani ingekuwa mingi pengine ungeshaondoka.
Ningeshaondoka mpaka leo.
Au kama hii mashine ya kushonea ingekuwepo ungeshaondoka.
Mpaka leo ningeshaondoka, na inanipa changamoto kuchelewa kufanya kazi zingine za kiuchumi.
Nitoe ufafanuzi kuhusu mifuko. Mliokuwa wengi mna kiu ya kumiliki mifuko. Uongo au kweli? Kweli. Yaani kila mtu hapa mheshimiwa ni yeye anataka amiliki mifuko, kwamba ukishampa mfuko yeye anaamini ameuza. Lakini utaratibu tuliubadilisha wa kwamba kila mtu awe anapata mifuko ni kwamba mlianza utaratibu mbovu, mkawa mnauza, mnaandika majina, unakuta majina yanakuwa ya watu 10, crew ya watu 10, lakini yote inaenda kwenye mzigo wa mtu mmoja. Uongo kweli? Kweli. Lakini pia mlikuwa mnaniletea wazee, baba zangu wazee, mama zangu wazee, asubuhi ninapokuja kufungua gala saa 1:30 wako mlangoni. Uongo kweli? Sasa baada ya kuona hilo, mimi nikaamua nibadilishe utaratibu, kwa sababu pia usumbufu ulikuwa ni mwingi. Mifuko, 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 mtu bibi anakuja hapa. Kuna siku moja nitamani mpaka kulia, yule mama amekuja hapa, yani ni asubuhi sana. Mpaka aliyemleta nikamwambia huyu ni muda wa bibi kunywa uji, alafu wewe unamtoa nyumbani aje achukue mifuko hapa kweli? Nikabadilisha utaratibu mheshimiwa. Badala ya mtu kupata mifuko achekechea kwenye mifuko yake, mzani unapomsogelea ndipo nimpe mifuko yangu ya kuaurisha aweke mahindi yake yote. Hatufanyi hivyo jamani? Lakini pia pamoja na kufanya hivyo, nilifanya hivyo baada ya kuona nyinyi mmekuwa wengi, sisi tumekuwa wachache. Usimamizi wa kupita tunawasimamia kuangalia kwa kila sefa nani amefanya vizuri, nani hajafanya vizuri, ulikuwa ni mgumu kwa sababu nyinyi ni wengi, sisi ni wachache. Kwa hiyo ninavyokupa ile mifuko yangu, mimi ni rahisi kuangalia pale unapokuwa unamimina. Je, usafi uliofanyika umefanyika usafi? Haya yakubarike, haya niyachukue au niyaache?
Kwanza mnafahamu serikali yenu ilifanya kila linalowezekana kuhakikisha pembejeo zinapatikana kutoka shilingi 150,000 mfuko wa mbolea ukashuka mpaka 60,000, 70,000, angalau 80 kwa mfuko, labda 85, kitu kama hicho. Lakini mwaka huu serikali hiyo hiyo imefanya jambo zuri zaidi, ikaongeza na mbegu za ruzuku. Lakini haijaishia hapo. Toka miaka miwili iliyopita serikali yenu imeendelea kufanya vizuri kwa kuhakikisha kwamba mkizalisha basi na masoko yanapatikana, tena ni masoko mazuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.